Kwa wengine ni kero, kwa wengine na wauma, wanatengeneza kila njia, kila aina ya fedhuli kutuhakikisha Yanga inashuka. Tumemchukua Chama. Chama ilikuwa ndo nyota yao, ilikuwa ndo kiki yao, ilikuwa ndo kila kitu, ilikuwa ndo everything kwa klabu ya Simba. Ameshatoka kwao, amekuja kwetu. Njia moja iliyobakia saizi namna ya kuijumu Yanga ni kuhakikisha Engineer Hersi anatoka madarakani, maana wameona kumtoa Mayele si sababu, Yanga imebaki vile vile. Kumtoa Shabani Juma, Morrison, kila mtu wameona sio sababu, Yanga imebaki vile vile. Wameona kabisa hapa mtu wa kumtoa namba moja ni Engineer Hersi, na sisi tunasema hivi, hatutakubali.
Injinia Hersi.
Serikali kama mnataka hivi tumwage damu, basi Engineer Hersi atoke. Engineer hata baki, hata yani hata toka madarakani, hata kwa bahati mbaya.
Yaani bora kifo kuliko unyonge, bora kifo kuliko unyonge.
Nimekuja hapa makao ya klabu, dadangu, sijawahi kufika hapa kwenye makao makuu ya klabu kwa mara ya kwanza. Nimefika hapo, wamenionyesha kwenye pagala lina, kuna pagala liko hapo, wamesema hili pagala la Simba.
Umepajua kwa mara ya kwanza.
Tunaongea moja,
Kwa mara ya kwanza nimefika kwenye makao makuu ya klabu, nimeulizia, nipo peku peku mpaka nifike hapa. Nimefika hapa, wanasema humo ndani mambo ni mazuri, Engineer Hersi anabaki madarakani. Lakini kama genge na tunasema hivi, na hapa nazungumza kwa sababu mahakama ni muhimili na uheshimu. Hakimu ni binadamu kama binadamu wengine. Inawezekana na yeye ana zile nini, ana zile hisia zake, emotion. Inawezekana naye ni wapande wa pili, ameona namna nzuri ya kutufedhehesha ni kuhukumu. Hakimu, umetuumiza, tunajua kabisa umesikiza upande wa kina Magoma, upande wetu umetusikiliza.
Magoma tu.
Mimi nasema hivi, ingekuwa wanasema Engineer Hersi naye amefika mahakamani amejibu, ningesema automatically tumefanyaje, tumeshindwa. Lakini upande wa pili sisi kama Yanga hatujasikilizwa. Na mimi nasema hivi, Yanga ni serikali. Kuna mstari mdogo sana unaotenganisha kati ya Yanga na serikali. Yanga ndio klabu pekee iliyopambania kuhakikisha Tanzania hii tunapata uhuru. Klabu ya Simba ndio ilikuwa inatoa dokumenti kuwapelekea wazungu ili sisi Tanzania tusipate uhuru.
Simba Chadema,
Na leo wamekuja tena watu wale wale, watu wale wale wenye misingi ile ile wamekuja tena, wameungamana, wamekuja tena kuhakikisha kwamba wanafanyaje, wanatuhujumu.
Simba Chadema, Simba Chadema baba.
Hatutakubali dada yangu, Yanga hii kwa mara ya kwanza nimefika hapa leo, ama zetu, yani lazima hapa jua za mvua lazima tujue.
Unaongea na nini sasa na mashabiki wenzio wa Yanga Africa? Maana kuna ambao tayari wameshakata tamaa, kuna wengine wanaona injinia ndo basi tena, na wanasema Yanga bila injinia hawaoni matumaini ya Yanga kuwa bora kama ile ambayo wanaiona.
Haiwezekani
Yani wanasema hivi, wanasema msikiti bila nani, tunasema nani, bila imamu ni sawa sawa na nini?
bila imamu.
Ni sawa sawa na pagala la kulala mbuzi. Msikiti kanisa linaenda na mchungaji, msikiti unaenda na imamu.
Na imamu
Kama Engineer Hersi anaondoka na Yanga haipo, hatutakubali. Hakuna mtu yoyote wa kuisimamia hii Yanga zaidi ya engineer.
na Hersi tunampenda
Tumemwamini na Tanzania imemwamini. Ndio maana nimesema hivi dada yangu, wanasema hivi Engineer Hersi tunamtoa madarakani. TFF inakubali kwamba engineer ni rais wa Yanga. Bodi BMT imemkubali kwamba Engineer Hersi ni rais wa Yanga. Kafu Motsepe mpaka kule Kafu wamempa cheo, tafsiri yake wanajua kabisa huyu ndio mtu ambaye yupo connected na serikali, yupo connected na mpira wa Tanzania, wamemwamini. FIFA amekuja hapa South Africa, alikutana na nani? Alikutana na yule Infantino, rais wa FIFA. Amekubali kwamba huyu ndio rais wa nani? Wa Yanga. Sasa hiyo genge la wahuni ambalo linamkataa Engineer Hersi kuwa madarakani, hao watu wametoka wapi? Wana dhamira gani? Wana dhamira gani na mpira wa Tanzania? Dadangu, nimeumia, nimefedheheka, nalia. Nipo hapa mjini, nasema hivi, nimekuja hapa mjini mwaka 2020.
Unalia?
Aliyenileta kutoka kijijini kuja hapa ni Engineer Hersi. Ninaishi kwa sababu ya Yanga. Na nimekuja hapa Dar es Salaam kwa sababu ya engineer.
Umekuja dawa kwa ajili ya injinia?
Ilivyoingia GSM madarakani, na mimi nimekuja hapa Dar es Salaam kwa sababu ya engineer. Mimi nauza jezi kwa sababu ya engineer, nauza jezi za Yanga huko mikoani wapi. Sasa leo engineer akitoka madarakani, tafsiri yake mimi narudi kijijini. Sitakubali dadangu. Nakwambia sitakubali.
Injinia ndo anakuweka mjini.
Engineer ananiweka mjini. Ikitokea engineer anatoka madarakani, tafsiri yangu mimi nirudi kijijini. Na mimi nasema dadangu, kupitia PMFM sitakubali engineer atoke madarakani. Aidha nife.
Wanakunyima ugali wako hawa.
Manake engineer akitoka madarakani, mimi nakufa njaa, familia yangu inakufa njaa, kwa sababu engineer amenipa nini? Promotion. Kaka, uza jezi, ukishamaliza kuuza jezi lete mtaji, kula faida. Leo engineer anatoka madarakani, tafsiri yake mimi nife njaa au mimi nirudi kijijini, sitakubali.
Hauwezi kukubali.
Kefa Chengula kwa Makete Aflan anasema hivi, dada yangu, sitakubali.
Alipo Magoma huko.
Magoma tunakula naye sahani moja. Aidha Engineer Hersi abaki madarakani, kama tabaki madarakani Magoma yuko salama. Kama Engineer Hersi anatoka madarakani, Magoma lazima tuende naye Kisutu, tukakaa naye benchi moja, tumuulize bwana Magoma, Engineer Hersi ametoka madarakani, faida yako ni nini?
Tunamfuata mpaka kwake, mpaka kwake.
Au wewe unaweza? Anataka kuambia hivi, haya hii hapa makao makuu ya klabu, haya hapa vitabu hivi hapa, Magoma Lipa wachezaji wa wakina Chama tunawatoa, wakina Boka tunawatoa, wakina Aziz Ki tunawatoa, tunamwambia Magoma nenda kwa wasaidia wachezaji. Nasema hivi, Magoma, Injinia Hersi abaki madarakani ndio kona kona yako. Kefa Chengula kwa Maketa Brandon na saluti.
Shukrani sana.
Inatosha.